Yes, mambo vipi mwanamichezo, hatimaye usajili mpya ndani ya Simba Sports Club, Babacar Sarr, kiungo mkabaji, kiungo mkata umeme, ameitumikia Simba kwa mchezo wake wa kwanza akivalia jezi ya wekundu wa Msimbazi baada ya utambulisho wake hatua ya robo fainali ya mashindano ya Mapinduzi Cup visiwani Zanzibar, ambapo Babacar Sarr alicheza kwa dakika 20 dhidi ya Jamhuri kama kiungo mzuiaji. Tunampima kwa vitu vingi ikiwemo uwezo wake wa kukaba, kupiga pasi na positioning awareness. Kusema ukweli, Jamhuri hawakuwa na hatari kwenye kushambulia, hivyo Sarr hakukutana na kashikashi za kufanya interception na tackling, ila huku kwenye umiliki wa mpira amecheza vizuri yeye na Ngoma. Kwenye build up, Sarr alikwenda pembeni kulia na kutengeneza back ya uongo Kennedy Che Malone na Sarr. Kisha Kapombe alipata uhuru wa kwenda mbele zaidi kupiga cross. Sarr anaonekana ni pasa mzuri na pia ana positioning awareness nzuri sana. Kwa muda mfupi ameonyesha na uwezo wa kupiga pasi fupi na kuskani nafasi kabla ya kupokea mpira na wapi aupeleke mpira. Nadhani hiki sio kipimo tosha kwa Babacar Sarr, hivyo tusubiri muda utaongea, kwani hajaletwa kuisaidia Simba kwenye Mapinduzi Cup, bali kaletwa kuperform CAF Champions League na Ligi Kuu ya Tanzania Bara ya NBC. Hapo ndipo tutakapojua Babacar Sarr, yule aliyemkaba Cristiano Ronaldo, yule ambaye Simba wanaamini kwamba wameleta mkata umeme, wameleta kiungo wa shoka nambari 6 mkabaji haswa, atakuwa ni yeye. Tukianza kumpima kwa mechi ya Jamhuri kwa dakika alizocheza dakika 20 pekee hazitoshi kupima uwezo mkubwa wa nyota kama huyu Babacar Sarr. Ila nimenyamaza muda mrefu, ila leo ngoja niongee na niseme kitu. Kwa kipindi cha hivi karibuni Tanzania wamepita viungo wengi, ila Jonas Mkude alikuwa baba lao kwenye upigaji wa pasi za masafa marefu, ila kwa sasa hakuna kiungo mwenye usahihi na uwezo wa kupiga pasi kama mwenye uwezo wa kupiga pasi kwa usahihi na uwezo wa kupiga long range pass kama Fabrice Fabulous Luamba Ngoma, kiungo moja matata ndani ya Simba Sports Club. Hakika Simba Sports Club walilamba dume usajili wa Fabrice Ngoma, kiungo ambaye tayari ameshakuwa man of the match mara mbili katika mashindano ya Mapinduzi Cup akiondoka na shilingi 500,000, lakini kwenye robo fainali ameondoka na shilingi 750,000. Huu ni moja bora ya usajili. Kama wewe ni kijana mwenye ndoto za kucheza mpira wa miguu na unahitaji kuwa pasa mzuri, basi mtazame Fabrice Luamba Ngoma, anasema Hans Rafael, mchambuzi wa soka la Tanzania.